Najua nitakosa kusimama, labda nitakonda hata zaidi, ila simaindi nishakata tamaa, wenenda tu basi. Najua nitakosa kusimama, labda nitakonda hata zaidi, ila simaindi nishakata tamaa, wenenda tu basi.
Maneno yako matamu yanaburudisha moyo, sauti yako ni kama upepo mwanana, nikikushika mkono najua niko salama, nitaendelea kukupenda milele na milele.
So unajua since kitambo mi huwanga Tupac, nimereiziwa umo kwa mabuda na wakoroga.
My name is Claire. Hapa niko na amazing gentleman. Gentleman, unaitwa nani?
Oh, they call me Chatu the boy, you know.
Tunaitwa nani?
Chatu.
Chatu. Hata sikukuwa nimesikia umesema nini. And you amazing gentleman, unaitwa nani?
Oh, Kaka Deno upon this one. You already know, eh?
Mshasikia? Tushaanza show na matata.
Yeah, jo.
So nataka mjiintroduce kwa audience yangu. Mwambie nyinyi na kina nani na mnafanya nini hapa kwa hii gardens.
Oh, mi na dehydrate sahi. Naitwa Kaka. I'm an Afro fusion artist. Yeah, na sahi niko na the saddest song in Kenya.
Oh.
Inaitwa Basi. Yeah, you can find me on all social media platforms at Kakadeno, Kakadeno. Yeah.
Kaka Deno. So leo umekuja kwa hii gardens kuhydrate na kutoa like basic ya kukuja kwa hii garden leo ni
Yeah. Nimekuja kujibamba, napenda kuona creatives wakifanya vitu wana do best. Yeah, so nimekuja best yangu Chatu hapa, anaweza sema more.
Chatu.
Yeah.
Chatu, tuambie.
Yeah, okay, so basically tumekuja huko kupunga upepo, kufikiria like you say, to meditate. Manze unajua kile ikiwa fresh ukirudi studio unapata vitu most, unapata idea fiti mpya. So like yeah, tumekuja hapa tu kupata exposure, kupata idea. Yeah, ni hivyo tu.
Exposure na idea. So kaka Deno, nataka ututumbuize kidogo.
Yeah. Sasa wewe unanikuta siku niko na homa jo.
Kidogo, kidogo. Kidogo tu.
Sikia. Najua nitakosa kusimama, labda nitakonda hata zaidi, ila simaindi nishakata tamaa, wenenda tu basi. Najua nitakosa kusimama, labda nitakonda hata zaidi, ila simaindi nishakata tamaa, wenenda tu basi, asa basi. Hey, yeah, asema basi, sema tena one more time, asa basi.
Basi. Nasema basi.
Oh,
Sema siyawezi.
yeah.
Na
Siyawezi.
kama
Ushajaribu kuwa msanii wewe?
Bado.
Uko na idea, uko na idea.
Hey, that was really, really good. Nyinyi mnaimba bongo?
Yeah.
It sounds really nice.
It sounds good, right?
Inanipatia vibe ya bongo.
Yeah, ni join a bit, but
tunaita Afro Swahili.
Afro Swahili.
Yeah, we don't call it bongo.
Okay.
Yeah.
So basically what we do hapa Gen Z Vibes, tuna vibingi na ma Gen Zs, na mimi niko na very quick fire questions. Since mmesha jiintroduce kwa audience yangu, mko watumbuiza kidogo na sasa basi.
yeah, by the way, unaweza tumia hiyo ngoma, unaweza tumia wale watu wana struggle na mapenzi. Unajua kuna watu wako kwa toxic relationships.
Yeah.
Watu tu mapenzi na wasumbua na bado wako hapo juu, maybe wanaona pesa or something, but know your worth, guys. Just let it go kama i work.
Brings me to my first question. Relationships za sisi ma Gen Zs sahi, tuseme most of our relationships ni transactional. Haziko kama za maparents wetu nini nini. What do you think sisi kama ma Gen Zs tunafanya wrong?
We are doing nothing wrong. Hakuna kitu mbaya tunafanya. Hata wa kitambo walikuwa wataki kuwa single, walikuwa wanataka juu ya jina ya familia, ndio maana walikuwa na wao wengine wao na get. So right now but nakubaliana na wewe, love siku hizi imekuwa ni nipe nikupe, give me money I give you love, I give you my attention.
I give you something.
Sasa like tumejipata hivyo sasa tadu
Hakuna.
so tunaenda na venye kuko jo juu, lakini pia ni economy ni mbaya jo, alafu given that ni Nairobi na watu wako exposed to the internet, wako na a lot of things wanataka kuwa, wanaona, wana feel nataka kufanya kitu fulani, nataka kuendesha ndai fulani, nataka kuwa na kiatu fulani, lakini mfuko iko una get.
Nenda na flow.
Na hata kazi anafanya maybe haiwezi mfikisha hapo, but wewe umekuja hapo uko na do na get unakaa uko interested na mimi, mimi siko interested na wewe, but naweza pata hiyo nguo nataka, una get, si nitajipull too close tu nijifanya tu for the meantime.
Yeah.
Yeah.
Uko hapo kwa sababu ya kitu unapata, yeah?
Yeah, but hakuna ubana.
Hakuna ubaya.
Hakuna ubana.
Uko kwa relationship kwanza?
Eh, John niliachwa first.
Uliacha?
Wewe hiyo achana nayo.
Hiyo tuachane nayo.
Tuachane tu.
Chatu.
Usikia kuna the saddest song in Kenya.
I have the saddest song in Kenya.
Song in Kenya.
Na bado unaniuliza if I have
Oh, that
Tayari analia yani.
a... I'm crying.
okay, so that song is because of what happened to you. Yeah? I'm sorry.
Yeah.
Chatu.
Yes.
Why are relationships za Gen Z sahi hazilast kama za watu wazazi wetu, parents of our parents, you know?
Okay. Yeah, okay, thank you for that question. Kwanza umeanza vizuri, umesema Gen Z, meaning that it's I think a decade plus ya generation kuanzia wazazi wetu mpaka sisi una fail.
Mpaka
So like kuna vitu walikuwa wakipitia. Sasa hii manze technology imekuwa high. Hata time yao hakuwa na technology hiyo design. Sasa hii like sasa hii tuko kwa generation fulani yenye kila mtu anataka kuflex. Venye tu kaka amesema like times are tough now. Kila msee anataka kuomoka, kila msee anataka Bugatti, kila msee anataka chopa jo. So yeah, ndio maana inaleta vitu kama hizi sasa hii. Yeah.
alafu okay.
Disclaimer. Mi nikipata ule mwenye mi napenda, wallahi hata sitaki hiyo do. Mi
Utampenda tu vile yako.
nataka tu mtu atanishona.
Na kama yeye hakupendi, wewe unaweza kuwa unampenda but yeye
Sasa hiyo ndo shida, hiyo ndo shida, unaona? Unapenda mtu
Design tu umesema, unajua sasa imefanya love kidogo imeonekana like huwezi amini kama umse true anakupenda ama ako hapo for something ama ako hapo hata labda anataka kuuza figo yako. Ni kubaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Kenye imemleta hapa ni kuuza figo yako anunue jeli.
Huwezi jua.
very right.
Chatu, another question. Relationships za Kenya tunaona sahi TikTok sana ni relationships ni kama, what can I say? The best word naweza tumia ni si real.
Serial.
Ehe. Tumeona TikTokers kadhaa, huyu akiachana na demu yake, friend yake anachukua demu yake, wanagongeana sana. Do you think hizo relationships ni za ukweli ama ni just for show? Ni clout chasing?
Kama ijalabeliwa AI iko sawa, ni like ni ukweli. Because mi naweza kuwa wewe huoni thamani yangu na get, but somebody who is close to you anaona kitu mi na do venye mimi niko na value na get. So if you fail to notice my worth, why mbona mtu mwingine asichukue the chance and
So you don't mind kama mi tuna date na wewe tuachane, you won't mind dating my friend?
if she knows my worth, naona ananitreat kama venye mtu anafaa treatiwe because I've given you a chance. Nini inanifanya nitafute mtu mwingine? Yeah. You must question yourself, why am I looking for somebody else?
Na wewe Chatu? Especially my friend Chatu. Can you date my friend? Tulikuwa tuna date, tukaachana. Would you date my friend?
Yeah, namdate kwanza, huyo ndo namtaka with immediate effect, I think.
Kwa hivyo you want real with me tukiwa kwa relationship?
Kwa sababu wajua wanasema date rafiki yako ama mtu ambao unamuelewa, si ndio? Definitely nikidate mimi na tukidate rafiki yako anatokea kunielewa sana, kwa sababu huyo ndo mtu ambao utakuwa unakimkimbilia kwenda kumwambia sijui, oh, Chatu amenifanyia hivi, Chatu amenifanyia hivi, si ndio? So kwa hiyo yule anajua kunihandle matatizo yangu, unaona. Alafu plus tena unajua kwa sababu gani naweza kuwa niko na wewe but maybe niko na wewe lakini siko na wewe emotionally.
Yeah, niko tu na mimi physically.
Ni hivyo, siko na emotionally. Then yule rafiki yako ulimintroduce kwangu, ndio sasa nikapata like real connection na yeye. Sasa kwa hiyo haina haja nijifunge na wewe na mwisho wa siku nitakuwa na kudanganya. Yeah.
Yenyewe.
Alafu unajua mbona si ngumu? Like birds flock together.
Kweli?
Exactly. So your replacement is just by your side.
So yeah, nyinyi mmeniogopesha. Anyway, ni nini?
Hapana. Acha tusikuogopeshe because hii ni kitu inaendelea.
Lakini si unajua tumenormalize, like right now tumenormalize fake love.
Unaona? Fake love iko sahi everywhere kwa sababu ona cheki.
Because we have chosen to normalize it.
No, not we've chosen to normalize. Ni situation imetuweka hapo, coping up with the situation.
Coping up with the situation.
Coping up with the situation.
Mazee. Because
Na sasa acha niulize, since you guys are men, Ni nini dem akikwambia mkiwa naye kwa nyumba?
okay.
Ni what can a lady tell you unafeel amekuweza kabisa mkiwa peke yenu kwa nyumba? The three, I want three. Three words, three things that a lady can tell you.
Three things.
Mi niambie kwanza kuweza unamaanisha vipi? Kuweza like,
Amekumaliza nguvu kwa magoti.
oh, kuweza nguvu kama
Eh.
Bas, ya kwanza, babe, ile deal imeivana.
Deal imeivana.
Ya pili, babe, niko na do kiasi hapa, nilikuwa nataka tufanye kitu fulani.
Namba tatu.
Ya tatu, unaona aje na hizi pesa tumepata tunaweza fanya nini?
Tunaweza fanya nini?
Hizo ni vitu zinanifurahisha.
Na wewe kaka?
Tunakula nini supper? Juu imagine nimetoka job alafu mtu anakuja amelala kwa nyumba the whole day anakuuliza tunakula nini supper. That doesn't look good.
Wait, hiyo ni kitu yenye mdem akikuuliza
Yeah. Yeah, itanifanya ni feel yeah, juu if kama ako kwa nyumba hayuko job anafaa nirudi, nikirudi apata at least amefanya, yeah, ametayarisha na kukaribisha na kwambia, "Hey my king, what's good?"
ametayarisha. Utakula ndio kule ama utakula ndio ule.
Yeah.
Ni kukula kula. Ehe.
Ah, sasa kitu hata nibamba hata like haita nibamba kabisa nikimuuliza mtu alafu ananiambia just a friend.
Number two. Number three.
Number 3 nini?
Zitamuumiza sana.
Unajua mimi nimeumizwa moyo sana design hadi kila kitu naweza mention hapa saa hii.
Eh.
Number 3, mimi nao sipendagi like akiroll karibu na marafiki zangu sana. Like kuzoeana, no, kuzoeana na marafiki si mzuri.
Oh, you don't trust your friends na yeye. Oh.
Yeah.
So
Kuna limit una get, yeah.
tukimalizia, nataka mwambie watu wangu where they will find you, mali wata patronize music yako yenu.
Alright. Oh, Kakadeno on this one, you already know it's your boy Kakadeno. Cheki. Mziki zangu zote ziko on all streaming platforms. Jina ni Kaka Deno, Kakadeno. YouTube unaweza pata mziki zangu zote huko. TikTok pia. Wapi kwingine? Kila mahali yani. Kaka Deno everywhere.
Everywhere.
Yeah, Kaka Deno.
Spotify, Kaka Deno.
Kila mahali. Spotify, Audiomack, iMusic, kila mahali. Kaka Deno, Kakadeno. Nashukuru sana mafans wako.
Waambie wa subscribe.
Guy, wallahi mkikosa kusubscribe tusipatane. Tusipatane.
Chatu, waambie kitu.
Maneno yako matamu yanaburudisha moyo, sauti yako ni kama upepo mwanana, nikikushika mkono najua niko salama, nitaendelea kukupenda milele nami. They call me Chatu the boy, you know. Yeah, ukitaka kunipata unanipata popote pale as Chatu, Chatu. Basi hivyo tu, I'm Chatu.
YouTube, TikTok, kila mahali.
Yeah. Chatu, Chatu, unapatana na mimi jamani. Mtoto mdogo, sina pesa. Munifanye nikuwe na pesa mingi.
Patronize Chatu akuwe na pesa mingi.
Yeah.
Cheki cheki. Alafu kwa hii ni ya nyuma ya tent. Kunaweza kuwa na fan wako yote ako single huko.
Waambie mali watakupata.
Sasa wanakujua sasa uta
Majamaa wangu, Kaka Deno.
Come in between. Si majamaa, si majamaa.
Okay,
Mapeng.
mapeng wangu, Kaka Deno anataka mtume pale resume zenu. Waambie watatuma wapi?
Qualification ni magari kadhaa. Pesa enough.
Hiyo.
Kaka Deno.
Kaka Deno, waende tu kwa DM waseme gari ziko, pesa zipo. Tunataka sasa nini ingine? Kaka Deno ajitokeze ya Mark.
Sasa mimi nikifanya interview nitatafuta mwenye ananipenda sasa.
Oi. Umesikia?
Yo, by the way, niko na invite.
Yeah?
Mimi nataka nikuinvite wewe pamoja na ya team.
We are available.
Yeah, manze, yeah. On 14th this February. You know it's a Valentine's Day. Unaweza kuja na mpoa wako. Kama uko kama mimi una mpoa, bado unaweza kuja tu. Unaona, lakini tutakuwa tuna celebrate pale Kiazala Fest second edition itakuwa mbaya sana, nitakuwepo, itakuwa Blackwood.
Itakuwa wapi?
No, Blackwood site Lodge iko side za Pipeline.
Uko wapi? Waambie.
Manze unafika pale mapema mapema, tutakuwa na kina Culture Production, akina Mojeje. So unajua tena, tutakuwa tunafanya vitu fulani amazing amazing.
Tickets advance.
Tickets zinatoka by the way, thao tu.
Tao advance.
Only 1,000, only 1,000 bob advance.
Okay.
Kwa gate itakuwa ni 1500. Ah, lakini nyinyi wadosi wangu ama namna gani bwana?
Mkilipa hata 2,000 Si mbaya.
Hamwezi mind.
Yeah, hatuwezi mind.
So it was nice to have you guys. Thank you so much.
Pleasure, pleasure.
Thank you guys.